Unabii kwa USA Marekani. Unabii kwa USA Marekani, nchi ya Marekani USA. Hallelujah.
Amen.
Ninaamini hii clip au video hii itawafikia pale walipo, pale wapi?
Marekani.
Pale Marekani. Na niwaalike waandishi wa habari, mnaweza mkaichukua video hii mkaisapoti kwenda iwafikie wale watu wa Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huu ni unabii wa Marekani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unabii huu nitausoma kama Mungu alivyotaka niuandike. Unabii kwa USA Marekani. Bwana wa majeshi asema. Bwana wa majeshi asema. Bwana wa majeshi afanyaje?
Asema.
Asema. Uovu wenu umejaa na kufurika na kumwagika. Uovu wenu umejaa na kufurika. Uovu wa watu wa Marekani umejaa na kufurika. Uovu wa watu wa Marekani umejaa na kufurika. Na nimerudia mara tatu. Akanipa kitabu cha Isaya 1:18. Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, Marekani, Marekani, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, Bwana atazitakasa zitakuwa nyeupe kama.
Theluji.
Huu ni unabii kwa nchi kubwa duniani inaitwa Marekani. Pokea ujumbe huu.
Amen.
Mimi ni nabii wa Bwana.
Amen.
Pokeeni toba. Pokeeni toba sasa, kwa maana bado naiona neema kwenu Marekani USA. Pokeeni toba sasa, kwa maana naiona bado neema ya Mungu bado ipo Marekani USA, Marekani. Pokeeni toba sasa, kwa sababu bado naiona neema ipo Marekani. Bado naiona neema ipo Marekani USA. Maelekezo ya kuwa salama ni haya hapa, watu wa Marekani. Maelekezo ya kuwa salama watu wa Marekani, wao na nchi yao ni haya hapa. Nchi nzima ya Marekani, nchi nzima ya Marekani. Nimepewa maelekezo kwamba niwaambie, ingieni maombi ya mwezi mmoja juu ya kutubia uovu juu ya nchi hiyo USA Marekani, juu ya nchi yenu hiyo ya Marekani. Hapo mtakuwa salama nyie na nchi yenu na watoto wenu, nyie na nchi yenu na watoto.
We
Pointi nyingine Mungu akaniambia niandike, chukua ewe Marekani, Marekani USA, chukua mfano kama Ninawi. Chukua mfano kama Ninawi, mtakuwa salama kuliko kawaida. Mtakuwa salama kuliko kawaida. Watu wa Ninawi waliposikia sauti ya Mungu inayowaambia geuka, walitubu, wakatubu, wakavaa na magunia. Wakatubu, wakatubu, wakavaa na nini?
na magunia.
Magunia. Ni ishara kwamba tumesalenda Mungu.
Le
Tumesalenda Mungu.
USA Marekani ni nchi kubwa, najua kuna watu watadauti. Kwa nini? Kwa nini wewe? Mimi ndiye nabii wa Bwana. Kwa wakati na majira kama haya mimi nimetumwa na Bwana. Kwa wakati na majira kama haya nimetumwa na Bwana.
Amina.
USA Marekani, tengenezeni na Mungu mapema. Mungu akaniambia tena, andika. Baada ya hapo, kama mtatii hii sauti, kama mtatii hii sauti, uso wa Mungu utawarudia. Kama mtatii sauti hii, uso wa Mungu utawarudia au utawageukia.
Amen.
Mkikataa, mtaangamia kwa hasira ya Mungu. Nikasikia Mungu akiniambia andika, wataangamia kwa hasira.
Ya Mungu.
Marekani, ninajua dunia nzima inawatazama ninyi. Mimi ni nabii wa Bwana, ni mtumishi wa Mungu. Sasa basi, Mungu ananiambia mkigeuka na uso wa Mungu utawageukia, lakini mkikaidi, anasema hasira ya Mungu itawahukumu. Itawahukumu. Mtumishi mmoja kwenye Biblia alipoambiwa uovu wake hakutaka kushindana na yule mtumishi aliyetoa ule unabii. Aligeuka ukutani akaanza kuomba toba. Ee Mungu, naomba unisamehe mimi na nyumba yangu. Ee Mungu, naomba unirehemu mimi na nyumba yangu ili niwe salama. Marekani, USA Marekani, geuka ukutani, omba toba na Bwana. Mwezi mmoja wa toba. Huu ni ushauri nimeongezea hapo kama ushauri, lakini ujumbe ni huu ambao nimekupa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini usisahau kwamba ujumbe huu asema Bwana wa majeshi. Usisahau kwamba ujumbe huu asema Bwana,
Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi. Ukiona mahali popote panasema asema Bwana wa majeshi, maana yake sio akili zangu, sio ufahamu wangu, bali ni Mungu. Mimi nimenawa mikono, yangekuwepo maji ningenawa kabisa. Mimi nimenawa.
Mikono.
Kazi ya nabii ni kusema, kazi ya nabii ni kutamka. Lakini mimi ni Prophet Nyundo, jicho la Mungu, sauti ya Mungu. Itiini, mtakuwa sawa. Itiini sauti ya Mungu, mtakuwa sawa. Barikiwa tena, barikiwa nchi yangu, barikiwa USA Marekani, na Mungu awabariki. Amen. Mungu awabariki.